Mkurugenzi wa uchaguzi, nadhani sindano zimeanza kuingia. Sindano zimeanza kuingia. Kila tukwenda kwenye vikao vya tume, mnaitwa kwa ajili ya uandikishaji, vikao vinageuka vya kuisakama ACT Wazalendo. Tumeshiriki vikao vya tume. Tume inajitetea kwamba eti wao wanayo haki ya kuendelea kwa sababu sheria imesema wanayo haki. Sisi hoja yetu ACT Wazalendo, hawa ndio waliosimamia wengi wao uchafuzi wa mwaka 2020. Hatutaki waendelee kwa sababu watarudia yale yale, wajiuzuru. Na hiyo ni hoja ya mantiki, aliharibu apishe. Na kauli kwamba sisi uchaguzi uliharibiwa sio kauli ya ACT Wazalendo peke yake. Jaji Joseph Sinde Warioba kwenye kikao cha wadau kilichoitishwa na TCD mwaka 2022 nadhani, alisema kwa kweli huu uchaguzi uliharibiwa. Ndugu Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, tulimwalika kwenye mkutano mkuu wa taifa wa ACT Wazalendo, akasema uchaguzi 2020 haukuwa sawa. Leo hii tunatungaje sheria? Wale wale walioharibu uchaguzi wa mwaka 2020 eti waendelee. ACT Wazalendo hatukubali abadan aslan. Yetu ya pili, hamkupatikana kwa utaratibu mpya. Heshima tu inawataka wajiuzulu. Kwa hiyo sindano zimeanza kuingia, hatutoacha. Na kama hawasikii maneno haya, tutaingia awamu ya pili ya nginja nginja kwa mikutano ya hadhara pamoja na maandamano kwa kushirikiana na vyama vingine makini vya upinzani. Tutapaza sauti kitaifa na kimataifa kusema kwamba wajumbe wa tume huru wajiuzulu. Jumuiya ya kimataifa isikie, wananchi watusikie, na serikali ya Rais Samia kama inayo nia ya dhati itatuthibitishia kama kweli nia ipo. Tunataka mchakato wa katiba mpya uanze sasa. Katiba tulionayo ni ya chama kimoja, iliandikwa mwaka 1977, imepigwa viraka wakati tumeanzisha vyama vingi. Hatutaki katiba ya viraka, katiba ambayo inatamka eti Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi, lakini rais anateua kuanzia mawaziri mpaka makatibu tawala wa wilaya. Hatuwezi kuwa na katiba ya namna hiyo. Tunataka katiba itayoweka mifumo madhubuti ya kuhakikisha mamlaka ya nchi yanakuwa kwa Watanzania. Tunataka katiba itayolinda rasilimali za Watanzania, itayohakikisha utajiri wetu, rasilimali zetu, madini yetu, mbuga zetu, bahari zetu, bandari zetu zinalindwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Mchakato wa kuandikwa kwa katiba hiyo lazima uanze sasa. Hayo matatu kama hayafanyiki, tumejiuzuru. TAMISEMI isisimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, na mchakato wa kuandikwa kwa katiba mpya uanze sasa. Tutajua kwamba serikali ya awamu ya sita haina nia ya dhati ya kuleta mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania.